Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi cha Wisdom and Service. Nipende kuchukua nafasi hii tena kukukaribisha katika kushiriki ujumbe wa neno la Mungu. Tufumbe macho tuombe. Baba, nina kila sababu za kusema asante kwa kutupa neema nyingine tena kuweza kuiona siku ya leo. Tunaomba Bwana ukatufungua akili zetu pate kuelewa na maandiko, katika jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu. Tunaomba uanze nasi, maliza nasi. Amen. Haleluya, haleluya. Basi siku ya leo tutakwenda kujifunza juu ya madhara ya kuwa na dharau. Madhara ya kuwa na dharau. Kabla ya yote, ni vizuri tujue nini maana ya dharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Dharau ni tabia ya kukosa kuthamini na kutoheshimu mtu au watu. Ni tabia ya kukosa kuthamini au kutokuheshimu mtu au watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasimamia andiko la Mithali 14 mstari wa 21. Mstari wa 21 na unasema, amdharau mwenzake afanya dhambi, bali amhurumiaye maskini ana heri. Amdharauye mwenzake afanya dhambi. Kwa hiyo tunapata kuona kwamba kumbe dharau, kitendo cha kudharau mtu ni tayari umeshafanya dhambi. Ni dhambi ambayo ni nadra sana kusikia ikiongelewa. Lakini leo nataka nikujuze mpendwa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi cha Wisdom and Service ya kwamba unapomdharau mtu, yamkini ni ndugu yako, rafiki yako, yamkini ni mfanyakazi mwenzako, kwa sababu ya mbalimbali za kutofautiana, labda kwa elimu, kutofautiana labda kwa ukubwa, kutofautiana kwa makabila, kitendo cha kumdharau yule mtu, kutofautiana kwa vipawa, umefanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nasema andiko ya kwamba amdharau mwenzake afanya dhambi. Haleluya. Na anaendelea nasema, bali hamhurumiaye maskini ana heri. Hamhurumiaye maskini ana heri. Maskini ni mtu ambaye ni mhitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana heri, amebarikiwa. Heri maana yake kubarikiwa. Sasa mara nyingi mtu mwenye dharau wanaweza kumdharau mtu kwa sababu ya kipato. Yeye ana kipato zaidi ya mwenzake. Anamdharau mtu kwa sababu ya hali yake ya kiuchumi ilivyo. Lakini hapa tunaona andiko linasema bali amhurumiaye, mtu anamhurumia mtu ambaye ni mhitaji, huyu hana dharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ni vema ndugu msikilizaji na mtazamaji, tuwe na tabia ya kuhurumia maskini. Kwa sababu unapomhurumia maskini ni mhitaji, automatic moja kwa moja unajitengenezea baraka kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi cha Wisdom and Service. Kwa hiyo tunazidi kuangalia juu ya dharau. Ukifungua kitabu cha Mithali 13 mstari wa 13 nao unasema, kila alizalauye neno hujiletea uharibifu. Kila alizalauye neno hujiletea uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili neno linaongelewa hapa sio neno la kutoka kinywani mwa wanadamu, sio neno la kawaida. Neno linaongelewa hapa ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapolidharau neno la Mungu, moja kwa moja unajitengenezea uharibifu. Kwa maana nyingine, ukilipuuzia neno la Mungu, usipolithamini neno la Mungu, usipoliheshimu neno la Mungu, pale anapotumia watumishi wake kuwasilisha ujumbe, ukalipuuzia, ukalidharau, unajitengenezea uharibifu. Na utajuaje kama mtu analipuuzia, analidharau? Ni kutokulitendea kazi ili ni neno analosikia. Na muda mwingine mtu anakuta amefika kanisani, amefika kwenye semina, mtumishi anaongea neno linamgusa direct yeye mwenyewe, kiasi kwamba anasema mbona kama ananisema mimi mtumishi. Sasa sio kwamba anasema na wewe, bali Mungu ndo anasema na wewe, ila anamtumia mtumishi wake kufikisha ujumbe. Unapolidharau ile neno sasa, unajitengenezea uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Uharibifu katika roho yako, uharibifu katika mwili wako, kwa sababu maandiko anasema Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapokwenda kinyume na yale maagizo ya Mungu, ukiliharibu hekalu la Roho Mtakatifu, naye pia atakuadhibu. Ukilichafua hilo hekalu la Roho Mtakatifu, naye pia atakuharibu. Na vyote vinatokana kwa kutokutii neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma hiyo 13 anasema kila adharauye neno hujiletea uharibifu, bali yeye aiogopaye amri atapewa thawabu. Aogopaye amri atapewa thawabu. Amri atapewa thawabu. Thawabu ni kitu ambacho cha baraka. Atapewa thawabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa sikutaka tuende huko zaidi. Nataka tusimamie hapa katika kulidharau neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukifungua kitabu cha Hesabu, utaona hapa kuna andiko ambao kwa namna moja au nyingine itatupa picha fulani ya kujua na tunapokwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hesabu 14, Hesabu 14 mstari wa, nitasoma mstari wa 23 kwa kuokoa muda, lakini ukipata muda wako utaweza kusoma kuanzia 11 mstari wa 23. Nao unasema, hakika yangu hawataiona hiyo nchi niliyowapia baba zao, wala katika hao wote walionidharau hapana atakayeiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali ambapo Mungu aliwaambia Wanaisraeli kwamba mtafika katika nchi ya maziwa na asali, lakini kwa sababu ya dharau zao Wanaisraeli, Mungu ndo akasema kwamba hawataiona hiyo nchi. Na tumeona hiyo dharau. Soma mstari wa 11 hapa anaongelea, Bwana akamuuliza Musa, watu hao watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Japokuwa nimefanya ishara hizi zote kati yao, nitawapiga kwa tauni na kuondolea ulinzi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kisha yenye nguvu kuliko wao. Walimdharau. Na ukisoma huku mbeleni juu ya dharau walizozifanya, kutumikia miungu mingine, unapotumikia miungu mingine, unaposhindwa kufuatilia maelekezo ya Mungu, hapo tayari umemdharau. Mungu amefanya ishara nyingi katika maisha yako ambazo watu wakiangalia wanasema hakika Mungu alikuwa pamoja naye, lakini bado unadharau. Sasa Mungu anatoa hapa, anasema nitawapiga kwa tauni. Kwa hiyo kuna watu ambao wanapata mapigo, sio kwamba ni shetani, ni kwa sababu ya kumdharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Anasema basi Musa akamwambia Bwana, ndipo Wamisri watasikia habari hiyo ya kuwa wewe uliwaleta watu hawa kwa uweza wako kutoka kati yao, kisha watawaambia wenyeji wa nchi hii wamesikia wao ya kuwa we Bwana u kati ya watu hawa. Maana we Bwana umeonekana uso kwa uso, na wingu lako lasimama juu yao, kisha wewe watangulia mbele yao katikati ya nguzo ya wingu mchana na katika nguzo ya moto usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kama wewe ukiwaua watu kwa mfano wa mtu mmoja, ndipo mataifa yaliyosikia habari za sifa zako watakaponena na kusema, ni kwa sababu yeye Bwana hakuweza kuwaleta watu wao kuwatia katika nchi aliyowaapia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sikitaka nifike kote huko. Pointi yangu ya msingi ni kwamba kumdharau Mungu juu ya maisha na ishara nyingi alizokutendea kwenye maisha yako inaweza kupelekea Mungu kukupa adhabu kubwa sana. Na ukafungulia adhabu au ukapambana, ukafunga, ukatoa sadaka, ukakemea shetani, lakini bado usione mpenyo. Kikubwa ni kwenda mbele za Mungu kuomba toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukifungua kitabu cha Kumbukumbu ya Torati, utaona hapo Kumbukumbu ya Torati, utaona Kumbukumbu ya Torati hapo, Kumbukumbu ya Torati 27 mstari wa 16, nao unasema, na laaniwe amdharau baba yake au mama yake, na watu wote tuseme amina. Unapomdharau mzazi, mama, baba, mlezi wako, moja kwa moja unajitengenezea laana. Maana kutokana na maandiko yanavyosema, na ukiangalia hata katika amri ya nne inasema amheshimu babake na mamake hupata maisha marefu na heri, yanakuwa na baraka. Sasa usipoheshimu, ukiwadharau, unajitengenezea laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo laana inakuja automatic. Na kuna watoto wengine wanadharau wazazi wao kutokana na mama ni mpole sana kuliko baba. Hapa anasema ni wadharau wote. Kwa hiyo anamdharau mama, labda mama hajasoma sana au baba hajasoma sana, anamdharau. Sababu hizo za kudharau zinakupelekea kutengeneza laana. Ndio maana ukuta wengine wanakuwa hawana mafanikio katika maisha yao ni kwa sababu ya kutokutii maagizo ambayo wazazi wamewapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio unasikia wazazi wengine wanasema nitakupa laana. Lakini sasa anakuambia kutokana na maandiko, kitendo kile kabla hata hajasema nitakupa laana, cha kuwadharau tu wazazi wako, kabla hata hajasema nitakupa laana, tayari laana inakuwa juu yako. Kwa hiyo anapotamka ile neno laana ni analithibitisha tu, lakini tayari automatic dharau inakuwa, laana inakuwa ipo juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi cha Wisdom and Service, tunazidi kuendelea kuona madhara ya dharau. Ukifungua kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 17, nao unasema hivyo dhambi yao wale vijana ilikuwa kubwa sana machoni mwa Bwana, kwa maana hao watu walidharau sadaka ya Bwana. Walidharau sadaka ya Bwana. Kudharau sadaka ya Bwana. Vijana walidharau sadaka ya Bwana. Anasema vivyo dhambi yao wale vijana ilikuwa kubwa sana machoni mwa Bwana, kwa maana hao watu walidharau sadaka ya Bwana. Kuna watu wakiambiwa kutoa kwa miungu mingine wanatoa sadaka nono sana, na ni sadaka ambao wanapangiwa. Kama wakiambiwa wapeleke ng'ombe, wakiambiwa wapeleke mbuzi, wanapeleka mbuzi nono. Lakini hawa watu wakiambiwa watoe sadaka kwa Mungu aliye hai, wanatoa sadaka ambazo hazimpi Mungu utukufu. Sasa hiyo ni dharau, hiyo ni dharau. Lakini ukiendelea mbele anasema, lakini Samueli alikuwa akitumika mbele za Bwana, naye alikuwa kijana mwenye kuvaa naivela. Sasa hapa tukiangalia sadaka ambayo ilikuwa inaongelewa, ukiangalia anasema vivyo dhambi yao wale vijana ilikuwa kubwa sana machoni mwa Bwana, kwa maana hao watu walidharau sadaka ya Bwana. Kitu chochote kinachotolewa kwa ajili ya Bwana, hiyo ni sadaka. Na Samueli, kumbuka, alikuwa ni sadaka mbele za Bwana, sadaka ya malimbuko, uzao wa kwanza, lakini walizarau ile sadaka. Ogopa sana watumishi wa Mungu ambao wametolewa, wametengwa kwa ajili ya kazi ya Bwana na ukawadharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Dhambi inakuwa ni kubwa sana. Haleluya, haleluya, mwana wa Mungu. Haleluya. Sijajua ni mara ngapi umetoa sadaka kwa madharau mbele za Mungu. Unatoa sadaka tofauti na vile Mungu alivyokubariki. Muda mwingine unatoa fungu la kumi, lakini Mungu anasema wananiibia. Ni mara ngapi? Sasa kitendo cha kufanya hivyo, kutoa sadaka fungu la kumi ambalo halijakamilika, unashindwa kumtolea Mungu, lakini kwenye upande mwingine kule unatoa nyingi tena kwa masharti, hiyo ni dharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Ayubu,
Nani alisema utakufa?
utamwona Ayubu hapa.
Nani alisema utakufa? Nakwambia huyo mtu ni mwongo. Who said that you will die?
Ayubu hapa.
Who decreed that? Who is he? That's a lie. I'm telling you, that's a lie. We are bringing it down now.
Ngoja.
We are bringing it down now.
Bwana Yesu asifiwe sana.
We are bringing it down now.
Haleluya, haleluya, haleluya.
That sickness is dying now.
Ngoja tumwangalie kwanza,
If Jesus is exalted above every other name, if Jesus
Angalie kwanza Esther. Bwana Yesu asifiwe sana.
to that situation,
Esther 1 mstari wa 17 na unasema,
has come.
Esther 1 mstari wa 17 na unasema,
Now has come. Your end has Your end has come.
angalie kwanza Esther. Anasema, kwa maana tendo hilo la Malkia litajulikana na wanawake wote, hata wanaume zao watadharauliwa machoni pao.
You barrenness. Who are you? Hear me.
Itakaponenwa ya kuwa mfalme Ahasuero aliamuru Vashti malkia aletwe mbele yake, bali
Has life. He's a liar.
aliamuru Vashti aje mbele zake. Hiyo ni dharau.
You will not die.
Kitendo cha kutokutii wito ambao umeitiwa ni dharau.
Decree is broken. Now, now, now,
Na wengine wapo wanandoa ambao wanadharau waume zao wanapowaita, wanapowapa maelekezo fulani, wanadharau wito juu ya jukumu ambalo umeitiwa kufanya.
now,
Ameitwa Vashti lakini akagoma. Ni mara ngapi unaitwa au Mungu anakuita kwa ajili ya jambo fulani? Angalia habari za Yona. Yona aligoma, lakini alipata adhabu. Baada ya adhabu ndo akarudi kwenda katika ule mji. Bwana Yesu asifiwe sana. Vashti aliitwa na Ahasuero, lakini aligoma. Matokeo yake alianguliwa katika ile nafasi ya umalikia, na matokeo yake akapoteza nafasi, akapoteza na heshima yake, habari yake ikaishia hapo. Ndio tukaja kukutana na Esther, na ilikuwa ndo chanzo cha kitabu kuitwa kitabu cha Esther. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 mwana wa Mungu. Kwa hiyo tunabidi tuwe makini. Kuna wadada wengine wanashindwa kupata waume kutoka kwa Bwana kwa sababu wao wanashindwa kukubali wito. Unaambiwa kubali wito, kataa maneno. Sikilize anasemaje, alafu baada ya hapo mpeleke mbele za Bwana kwenye maombi. Sasa Mungu akishakuthibitishia ndio uchukue maamuzi mengine ya kuweka hatima maisha yako katika hayo mahusiano. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 mwana wa Mungu. Ufungua kitabu cha cha Ayubu, ya Ayubu 15,
Here so that he may minister to you.
Ayubu 5, Ayubu 5, Ayubu 5,
Come and speak in tongues.
Ayubu 5:17 anasema, tazama, yu heri mtu yule Mungu amwadhibuye, kwa hiyo usidharau kurudiwa na huyo Mwenyezi. Yaani heri, amebarikiwa yule mtu ambaye Mungu anamwadhibu alafu anamrudia kufanya matengenezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tazama, yu heri mtu yule Mungu amwadhibuye, kwa hiyo usidharau kurudiwa na huyo Mwenyezi. Mungu anapokuadhibu ina maana Mungu anakupenda. Ndio maana nikatoa habari za Yona, aliadhibiwa kwa sababu aligoma kwenda katika ule mji, lakini alimrudia Mungu kwa kufanya toba na kujutia kile kitendo. Sasa maandiko yanatuambia yuheri, amebarikiwa yule mtu ambaye anaadhibiwa na Mungu na kumrudia Mwenyezi Mungu. Sasa wengine wanapomkosea Mungu akipewa adhabu huwa wanakimbia, wanaacha kabisa kumtukuza Mungu, wanakaa mbali na uso wa Mungu. Ukiona mzazi anakuadhibu, ukiona Mungu anakuadhibu, na hiyo adhabu utaingia, hata ukiomba vipi, ukifunga vipi, unaona bado hamna mpenyo mpaka urudi kwa Mungu kufanya matengenezo. Na kuna watu wanapitia shida hizo, wanaomba hata na utaombewa na watumishi wengi, utawekewa na mikono, na wengine watakuuzia mpaka maji, chumvi, watakuuzia mpaka mafuta, lakini shida ipo pale pale. Lazima utafakari wapi ulipodondoka mpendwa, la sivyo utakuwa unapiga part time. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vizuri unapokosea, unapokwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, ukapewa adhabu, rudi kwa Bwana, tengeneza ili Mungu apate kukubariki, fanyike mbaraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, mwana wa Mungu. Haleluya, haleluya. Ukifungua kitabu cha Ayubu 36, utaona hapa Ayubu 36. Ayubu 36, Ayubu 36 mstari wa 5 unasema, tazama Mungu ni hodari, wala hamdharau mtu yeyote, ana uwezo katika nguvu za fahamu. Nguvu za fahamu. Yaani Mungu wetu na uhodari wake wote na utukufu na heshima zake, amdharau mtu yoyote. Sasa wewe ni nani mpendwa mpaka unamdharau mwenzako kwa sababu ya pesa ulizonazo, kwa sababu ya elimu ulionayo, kwa sababu ya uchumi ulionao? Na wengine wamebarikiwa na Mungu hivyo vitu, lakini wanadharau wenzao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama sisi ni mfano wa Mungu, hatupaswi kuwa na dharau, kama vile Mungu wetu anavyokuwa hana dharau kwa mtu yoyote, pasipo kujali mapungufu ambayo tulionayo, lakini bado Mungu hatudharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, mwana wa Mungu. Tufumbe macho tuombe. Baba, tuna kila sababu za kusema asante kwa ajili ya ujumbe wa neno lako jioni ya leo. Ninakataa roho za dharau katika maisha yetu ambayo umetubariki kuwa nayo Bwana. Roho za dharau kwa walezi wetu, roho za dharau juu ya neno lako hazina mamlaka Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu wa Nazareti. Roho za dharau juu ya ishara na maajabu uliyofanya juu yetu Bwana, ninaomba Bwana Yesu ukatusamehe, ukaturehemu. Roho za dharau kutokana na hali ya uchumi ambao tulionao na kudharau wengine ambao wahitaji hazina mamlaka juu yetu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu wa Nazareti. Roho za dharau kwa ajili ya sadaka ambazo tunakutolea Bwana, naomba Bwana utusamehe, naomba Bwana uturehemu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu wa Nazareti. Baba, tunazidi kuja mbele zako, tunaomba roho ya dharau juu ya mwonekano wa mtu, kama vile Goliath alivyomdharau Daudi. Tunaomba Bwana, hiyo roho ya dharau isiwe na mamlaka juu yetu Bwana, juu ya mwonekano wa mtu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu wa Nazareti. Maana alimdharau huyo Daudi kwa sababu ni mzuri sana, hakujua kwamba ana nguvu ambazo Bwana amemwezesha kuwa nazo. Katika jina la Yesu Kristo Nakataa roho za muonekano, kumwona mtu jinsi alivyo na kumpuuzia na kumdharau. Hazina mamlaka juu yetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu wa Nazareti, amen. Mungu akubariki sana, nikutakie siku njema.